Asante sana. Mimi ndio Deputy Speaker wa Bunge la Mwananchi. Nataka tu niongee kwa jambo moja peke yake. Sana mimi kwanza sana nashukuru mashemeji Gor Mahia, congratulations. Tumekuwa hapo, mumeonyesha mchezo mzuri. Congratulations sana. Niende jambo la pili, Bwana Spika, jana mimi nilikasirika vibaya sana. Nimekasirika kuona clip pale Kisumu watu wanataka kuassault Mheshimiwa Onyonka, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi ni two term. Lakini kwa ile jambo niliona jana, mimi kama Mkisii nilikasirika sana, Bwana Spika. Bwana Spika, nataka niongee na Wajaluo wa Kenya na sana sana Kisumu. Nyinyi Kisumu mchunge sana. Hata kama Kisumu ni kwenu, tutawatoa hapo. Jana mungegusa Onyonka, haki ya Mungu, tungekuja Kisumu. Jana ndio mngejua Mkisii ni nani Kenya. Hatutaki ujinga ya Kisumu. Naivasha imekuwa ikitumika kama hotspot ya vita hii Kenya. 207 hivyo ndio ilianza. Sasa mumeanza Kisumu. Mumeanza Kisumu ikuwe hotspot, nyinyi wajinga. Jana mngejaribu kugusa Onyonka ndio mngejua kwa umbwa ni nje. Hiyo sio tafadhali. Hatuwezi kuja hapa kusifu serikali na mnakuja kudhulumu watu wetu, Bwana Spika.
Spika, dakika kidogo, Spika.
Hata sikia, Bwana Spika.
Kuna jambo ambayo we ni kiongozi, najua imetendeka. Ukijaribu kuongea, jaribu because sisi ni Wakenya wote, so kitu ambayo unajaribu kufanya nyinyi wajinga ndio ujaribu kutoa.
Yes.
Naomba tu apologize for that, alafu continue.
Bwana Spika, I apologize. Lakini mi naambia wale jamaa ambao wanatumiwa kama goons. Haki ya Mungu, mi naapa mbele ya Mungu. Mungegusa Onyonka jana ndio mungejua. Hata mungejua ni saa ngapi tungefika hapo tuwatoe nje. Bwana, lazima muheshimu viongozi hii Kenya. Haimaanishi Onyonka akiwa one term umpige. Yako na haki. Kwanza wewe unakuja kupiga mtu hoteli na ametoa pesa Kisii ameleta Kisumu. Kwenu hamuna pesa, tunawaletea. Hamuna hii, Bwana Spika. Hoteli zote Kisumu si zenu. Nyinyi kazi yenu ni kuja kupiga watu hapa. Na hujaienda kwa hiyo hoteli, hujai chakula kwa hiyo hoteli. Watu wengine ndio wanakuja na pesa, wewe unakuja na kichwa kubwa unataka kupiga Onyonka. Bwana Spika, mimi nilikasirika sana. Wanataka kupiga senator. Wanamuharass kwa gari vibaya sana kama mtoto, Bwana Spika. I wish ningekuwa hapo tukionana na nyinyi, Bwana Spika. Bwana Spika, mimi nilikasirika. Naambia watu wa Kisumu, nyinyi bwana, Kisumu sio yenu. Kisumu ni ya kila mtu. Unataka kupiga nani Kisumu hii ati Kisumu ni kwenu, Bwana Spika? Bwana Spika, mimi nataka nikondemu hiyo act na niambie hao watu, hata kama Onyonka ni wetu, ako one term ni wetu, achia yeye sisi. Sisi tuko kwa serikali, lakini we will not allow that. Jaribu muguse mtu wetu ndio mtaona, Bwana Spika. Tumekasirika sana. Mimi naambia watu wa Kisumu, Kisumu isikuwe hotspot ya vita Kenya hii. Leo mumeona wamekuja kwa wingi, hamujawaguza. Mbona mlikuwa mnataka kuguza Onyonka? Mungeona nyinyi, wacha tuwaambie. Kila mtu ako na mkono ya kurusha ngumi, Bwana Spika. Hiyo ngumi yenu na vita yenu ni kidogo sana. So mimi naambia Raymond Omollo, wamekuwa accused for long time. Deal na hii group ya Goonism. Hii Goonism inakuja kupiga viongozi wetu na hatutakaa tuangalie, Bwana Spika. Hata kama tuna support two term, haimaanishi upige mtu wetu, Bwana Spika. So mimi naambia watu wa Kisumu, haki ya Mungu, mngepiga Onyonka, mngejua mjui. Thank you very much.
Thank you.